Kawaida yangu Test Food hawana dogo, tumerudi tena upya. Sasa hivi tuko kwenye mambo ya mwezi kama kawaida yetu, futari 15,000 tu, Test Food. Time yoyote unaletewa delivered popote ulipo, hata uwe jela delivered tunakuletea. Test Food. Tuko kwenye mambo ya futari sasa. Futari kama unavyoiona ndio hii, unaona vitu hivyo. Unaona vitu hivyo, Test Food, unaona vitu hivyo. Mambo pweza, vikababu, bagia, kuku kidogo kukaanga, chapati, tambi, chips kidogo. Test Food. Kwa hiyo sasa hapa leo wateja wangu, kwa wale wanaofunga kama mimi, tujiandae mapema kuletewa delivered. Kama unavyoona masaa 24 tuko vile vile kama zamani. Test Food tuko vile vile kama zamani. Kidogo ngisi, kidogo kuku, kidogo vikababu, chapati, sambusa. Oya, sio poa babu. Oya, sio poa. Nimeona nimeshikwa sana kwa bora nipake lenji langu nikae nile. Test Food kama kawaida, futari 15,000. Tufollow tuangalie balaa letu, sawa? Hatuna mambo mengi. Sawa? Kama kipindi kile mwezi bado tunajiendeleza na sasa tunaendelea kujiendeleza. Test Food. Njoo mwanangu. Kula kidogo onja. Test Food yo mwanangu hiki. Balaa. Huku kuna kuku wa kukaanga, huku kuna vikalimati sijui nini mama. Huku kuna sambusa, huku kuna chapati. Chagua mwanangu. Test Food hiyo. Delivered ndo tabia yetu, ndo kawaida yetu. Masaa 24. Popote ulipo, iftari 15,000 tu. Mzee unaishi. Tena iftari unakula tena mwenzio watu watatu wanne. Maana ndani kuna balaa. Hii ndo Test Food. Hatuna balaa dogo. Tunafanya tena biashara kubwa changanyikiwe. Hatuna balaa dogo. Hatuna balaa dogo. Test Food. Unaambiaje hiki? Unaambiaje mwanangu? Mapengo yako hapa. Oya, dogo janja langu nalikubali. Huyu ndo atamiliki vitu vyote huyu. Kula jambazi langu, una baya ukifa uozi. Kula ya Mama Samia, kula yake hii. Hii kula ya mheshimiwa wangu rais, kula yake. Na watoto watano, kula zake tano zipo ndani mheshimiwa. Na watoto watano, kula za mama tano zipo ndani, mke wangu ya sita, mimi mwenyewe ya saba. Bana, tuko live, tuko kwenye mgahawa wetu, tuko kwenye mradi wetu mpya Tende Shake. Tunapatikana nje ya panda ya Rembo. Wale wanaotokea Mwenge, ukipandisha tu kilima cha juu cha Kawe tu KKT kanisa.
Mbezi Beach pale Tangibovu.
Yeah.
Tangibovu hii njia ya kwenda Rainbow hii. Ukifika kanisa ya KKT au sheli ya Puma, unasogea mbele kidogo tu tajiri. Upande wa kushoto utaona kibanda chetu kizuri kabisa cha njano kimeandikwa Tende Shake.
Jamani, kama mnavyosikia hii ndio Tende Shake. Sisi ndio peke yetu tuko Mbezi Beach. Sisi ndio peke yetu tumebadilisha mandhari ya Mbezi Beach. Sisi ndio tumewapa watu sehemu ya kupumzika, kutoa stress kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu bado siku mbili tu tuingie kwenye mfungo. Unaachaje kuja Tende Shake? Unaachaje kuweka oda yako ya mwezi wa Ramadhani? Juisi kufikie nyumbani kwa delivery. Uwe kokote, uwe Mbezi Beach, uwe Kawe, uwe Mwenge, uwe Sinza, uwe Kinondoni, uwe Tegeta, uwe Salasala, sawa? Tende Shake inakufikia popote ulipo delivery yetu kwa mwezi huu mfungo wa Ramadhani. Kwa wale wafanyabiashara madukani, msiwe na wasiwasi.
Yeah.
Vitu vipo hivi hapa.
Yes, tunaanzia ujazo wa nusu lita mpaka lita 5.
Piga simu tu. Ujazo
Wa nusu lita mpaka lita 5.
kama unavyoona tuko busy, yani hatupoi hatupumziki. Hii ndio Tende Shake. Kama unavyoona wateja wapo busy.
Yes, hiyo hapo ya lita 5.
Iko wapi tajiri?
Lita 5 hii hapa.
Hii lita 5.
Hii za familia.
Hii za familia.
Yes.
Jamani, hii ndio Tende Shake yenyewe ya familia. Sasa hii kwa wale ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani huu mnatoa delivery popote uliko.
Na tuna ujazo kuanzia nusu lita, lita 1, lita 3 unapata, ujazo wa lita 5 unapata kabisa.
Oya, unasikia kazi na usitufate, tunakufuata wewe popote ulipo delivery.
Kama hii Tende Shake
Wale wa jirani Mbezi Beach, Kawe, opposite Lembo, Wanaotokea Masana kwa Zena mnaweza mkapita.
hatuweki
Sawa, mnajichukulia tu kwa mwezi wa Ramadhani kurudi nyumbani mapema. Kwa wale washua mchana nini, toa delivery kokote na kufuata Tende Sheki. Ni wewe tu, hatuna mbambamba.
Na hatuweki maji, Tende Sheki yetu imenyooka kabisa.
Kama unavyoona hizi zote ziko bili kwa wateja. Madada wako bize. Ni sisi tu. Hii njia ya chini kwenda Lembo, sawa? Mkitokea Mwenge, mkipandisha daraja la Kawe au ukishusha tu kidogo kanisa KKT unaingia kulia. Wale wa Tegeta ukifika tu hapo sheli yetu kanisa KKT unaingia kushoto. Tende Shop ndo sisi ndo mabingwa. Sisi ndo tumewachangamsha wakazi wa Mbezi, wakazi wa Lembo, wakazi wa Tegeta. Changamkeni dada. Alaikum jamii ya Waislamu wenzangu, kama mnavyoona huu mwezi wa toba, mwezi wa kutubu, mwezi wa kuficha maasi. Naomba tuungame sote kwa pamoja mpaka tuzimalize siku 30 hizi. Alhamdulillah rabbil alamin na Mwenyezi Mungu. Mambo ya Kanzulendi Dotto Magari Forest. Mtoto wa mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Leo kama nani? Kama nani sema mwenyewe, hata kuongea sirisiri kama mufti. Huyo mwanga huyo. Acha bwana, mtu senyao. Alipangalo Mungu hawezi kulipangua huyo. Mwanga huyo. Utuweza watoto wa mjini shakupigeni teki kimaisha. Sijui kusoma na kuandika. Ipo lesa. Bwana basi watoto ni adonge bwana.
Hebu nipige picha huyo.
Tajiri. Abab. Bwana niko kwenye familia Kanzulendi. Bingwa mwenyewe huyu hapa sasa. Huyu ndio tajiri anaotuvesha watoto wa mjini. Waislamu wote mfike hapa. Hata kama una nusu wewe fika. Si unajua? Mambo ya Kanzulendi cha kuombwa kina idadi. Bingwa mwenyewe ya Forest.
Pendeza mashallah.
Familia mbona tajiri?
Hapa hatari hapa.
Maua yako lazima upe. Maka kama niulize huko leo upande wa pili. Nani ambaye Kanzulendi huyu? Kwa mbali nanukia uturu.
Na uona nasikia. Mashallah.